Asante sana. Kwanza kwa kweli tumefurahi sana kuweko hapa siku ya leo na tunamshukuru sana Makamu wa Rais, lakini tunashukuru Wizara ya Elimu ikiongozwa na Profesa Adolf kwa jambo hili ambalo lilofanyika. Na kama tujuavyo na kama Mheshimiwa Makamu wa Rais amesisitiza, swala la ubunifu ni swala muhimu sana. Huko zamani, unajua zamani sana, zamani ilikuwa bunifu zaidi watu wa Ulaya huko wanatengeneza vitu mbalimbali, lakini sasa hivi unakuta kwamba ni tofauti. Kwa hivyo vijana wetu wasomi wanafanya ubunifu katika masuala mbalimbali. Na leo imetoa moyo mkubwa sana kwa sababu tumeona hata vijana wadogo wadogo sana wamefanya mambo makubwa, alafu kuna watoto wa primary, sekondari, chuo kikuu na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri kwamba moja ni kwamba tumeona, tumesikia, tumetembelea hata banda hili la MUST, lakini kitu nafikiri muhimu ni kwamba ubunifu huu uonekane kwa jamii. Mara nyingi sana mimi nafikiri kwamba hauonekani bado kwa jamii. Kwa hivyo muhimu sana kwamba ubunifu, utaratibu ufanywe na Wizara ya Elimu, upande wa COSTECH, upande wa vyuo pamoja na wizara husika ambayo inahusika na masuala ya sayansi na teknolojia, ili ubunifu huu uende kwa wananchi. Hilo moja, na wananchi waweze kuutumia ubunifu wao, hasa kwa mfano katika masuala ya kilimo tumeona hapa, ambayo inachukua muda mfupi, kwa mfano kupanda, badala mtu ekari 10 au 20 kupanda kwa mkono, inaonyesha kwamba unaweza kupanda kwa muda mfupi. Lakini katika upande wa afya pia mambo gani ambayo yanafanyika. Kwa hivyo kwanza ionekane, lakini la pili ni kwamba ubunifu huu uwepo kwenye soko. Uwepo kwenye soko ili wananchi waweze kuweza kununua kwa bei ambayo wataweza, isiyo tena bei ghali kubwa sana, lakini bei ambayo wataweza kumudu. Lakini la tatu ni kwamba kama alivyosema ni kwamba ile nini trademark tuseme au vipi, ambayo ijulikane, kwa mfano kama MUST, kama kijana huyu ndiye ambaye ametengeneza ubunifu huu, basi ijulikane ni yeye, kwa sababu bila kufanya hivyo utakuta kwamba ubunifu huu utachukuliwa na utafanywa kwingine. Na tuna mifano hata kilimo, katika mara nyingine kitu chenu cha Tanzania, lakini mkizubaa mnakaa tu hamfanyi kitu, basi kinachukuliwa na kinafanywa na nchi nyingine. Sina haja kukitaja nchi gani. Kwa hivyo nafikiri kwamba lazima tusisitize, na ni jambo kuu, jambo hili ni muhimu kubwa, na inabidi liongezwe muda.
Wadau wameomba kuwe na vituo atamizi ambavyo hawa wataalamu wakiwa wanapatikana basi wanawekwa katika senta moja na kuweza kuendelezwa. Haya maoni yao nyinyi mnayaonaje?
Na ni jambo zuri, nafikiri ni jambo zuri sana wakiwako kwenye santa moja wakaweza kufanya jambo hili. Ni jambo ambalo kwa kweli zuri sana. This is what I ninavyofikiria.
Unafikiri sasa wizara inawajibika kufanya hivyo?
Well, kwa sababu gani katika suala hili ni kwamba moja, wizara inashirikiana na sekta binafsi, kwa sababu tunazungumzia kwamba serikali na sekta binafsi, bila kufanya mambo haya ya kushirikiana kati ya sekta binafsi na serikali haiwezi kufanyika, kwa sababu huwezi kuachia kila kitu serikali. Serikali inajenga barabara, serikali inajenga hospitali, inafanya nini. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani ambapo sekta binafsi inavyoweza kufanya. Hata hii leo kwa mfano, kufanyika kwa jambo hili tumeona jinsi gani ambazo sekta binafsi zimeweza kushiriki, Tigo, Vodacom, UNDP, mashirika mbalimbali ya nje na kadhalika. Kwa hivyo nafikiri kwamba serikali itoe mwongozo, alafu sekta zile binafsi zishirikishwe na kuweza kufanya jambo hili.
Kwa jina naitwa Alois Mvuma, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Tumeshiriki maonyesho haya na mashindano haya ya ubunifu na sayansi na teknolojia kwa mara ya nne toka alipoanza kimsingi. Na kama chuo cha sayansi na teknolojia tunaona umuhimu sana kwa kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Sababu naamini kama vijana wetu wana vipaji mbalimbali. Sasa kazi ya chuo kikuu ni kwanza ni kuvitambua vile vipaji. Kisha vitambua ni kuvilea, baada ya kuvilea ni kuvikuza ili ifikie mahali sasa mwanafunzi anapomaliza kusoma chuo chetu aondoke ameshakuwa na kitu ambacho ameshatengeneza mwenyewe kutokana na ubunifu tunaofanya. Kwa hiyo kimsingi tunaandaa hiyo inaitwa atamizi au incubators pale chuoni, ambapo wanafunzi ambao wana idea ambazo tunaona zinaweza zikaendelezwa Tunapatia nafasi ya kutumia muda wao wa ziada pale chuoni, kutumia zile atamizi, na tunawasaidia kutumia wataalamu mbalimbali ambao ni walimu na wengine ambao wamebobea katika masuala ya ubunifu ili kuboresha ile wazo lao, kulifanya lifikie mahali liweze kuwa wazo ambalo linaweza likauzika likaja na kitu ambacho kinaonekana kwa mkono, kwa meno, kwa macho, ambacho kinaweza kutumika kwa wananchi kutatua changamoto mbalimbali ambazo wananchi wanakumbana nazo.
Naitwa Denis Bahati kutokea shule ya Geita Adventist. Nimehitimu kidato cha 4. Nimekuja na huu ubunifu wangu wa mashine ya kupukuchua mahindi, ambayo hii mashine nilikuja na hii idea kwenye likizo ya Corona Holiday, ambapo walimu wetu walitupatia task tuje na kitu ambacho tunaweza kukifanya kuwasaidia wanajamii. Ndipo katika utafiti wangu nikaangalia nikagundua kuwa wanafunzi wengi ambao wazazi wao wanahusika na kilimo cha mahindi wamekuwa wakipoteza muda wao wa vipindi wakiwasaidia wazazi wao kufanya kazi ya kupukuchua mahindi. Pia wazazi wao wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali kama vile mashine ambazo zinatumia umeme na mafuta zimekuwa zikiwagharimu gharama kubwa. Pia matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata pale ni madogo kuliko kile ambacho walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo ndo nikaamua nije na huu uvumbuzi ili niweze kuwasaidia katika hilo tatizo. Ili wazo nilikuja nalo nikamshirikisha kakaangu tukashirikiana naye pia tukapewa sapoti na chuo cha MUST ambapo watuwezesha katika utengenezaji wa hii mashine. Hii mashine ina uwezo wa kupukuchua mahindi gunia la kilo 100 kwa dakika 45. Hii mashine ndo imeniwezesha nimepata ushindi. Nimeshinda katika mashindano ya MAKISATU ambao yamefanyika leo tarehe 19, ambao ndo nimeibuka kidedea siku ya leo tarehe 19. Asante. Najisikia vizuri kupata ushindi huu. Pia tunategemea tutapata support, tutazalisha mashine nyingi ambazo zitawasaidia wakulima katika kufanya shughuli ya kupukuchua mahindi.